Bado tunaendelea kuku update na taarifa mbalimbali kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na leo ni Oktoba 11 mwaka 2021. Taarifa leo kubwa ni hii ambapo Waziri Selemani Jafo amepata nafasi nzuri ya kuzungumza na waandishi wa habari, na kikubwa zaidi ambacho amekizungumza ni kuhusiana na msimamo wa serikali ya Tanzania kwenye majadiliano ya mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwenye W News, Waziri Selemani Jafo anafunguka vizuri kuhusiana na hilo kupitia hapa Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Ndugu zangu, kama tulivyosema hapa, tumekuja kwa ajili ya kutoa tamko. Ni utaratibu wa kawaida, si kwa Tanzania, kwa nchi wanachama wote. Inapofika siku ya mikutano hii, nchi wanachama zinatoa matamko mbalimbali kwa kushirikiana na wizara zingine ambazo zinagusa katika upande wa mazingira. Mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba huu utafanyika jijini Glasgow nchini Scotland kuanzia tarehe 31 Oktoba mwaka 2021 mpaka tarehe 12 Novemba mwaka 2021, na utahudhuriwa na wajumbe takribani 3,000 kutoka katika nchi mbalimbali duniani, wakiwemo wakuu wa nchi na serikali, mawaziri na wataalamu waliobobea katika masuala mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania itashiriki kikamilifu katika majadiliano ya masuala yote ni maslahi mapana kwa nchi yetu na kuweka msimamo wake katika masuala yafuatayo. Tanzania tunatarajia kuweka misimamo katika masuala yafuatayo, likiwemo jambo A, rasilimali fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mikataba ya makubaliano ya Paris. Kwa mujibu wa mkataba huu, nchi zilizoendelea ziliahidi kutoa kiasi cha shilingi dola za Kimarekani bilioni 100 kila mwaka ifikapo mpaka mwaka 2025, ili fedha hizi ziwezeshe nchi zinazoendelea kama Tanzania kuweka mipango na mikakati ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Msimamo wa Tanzania katika hili ni kuzitaka nchi zinazoendelea kutimiza wajibu wao wa ahadi ya kutoa fedha hizi kama ilivyokubaliwa katika mkataba wa Paris. B. Kujenga uwezo. Nchi zinazoendelea kama Tanzania ili ziweze kujiimarisha kwa ufanisi katika kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi zinahitaji kujengewa uwezo katika kutekeleza majukumu yake kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wa makubaliano ya Paris. Msimamo wa Tanzania katika suala hili ni kuzitaka nchi zinazoendelea pamoja na mashirika ya kimataifa kutilia mkazo suala la kujenga uwezo wa nchi zinazoendelea ili ziweze kutoa mchango wake katika kupunguza uzalishaji wa gesi joto duniani. Eneo la tatu ni kilimo na mabadiliko ya tabia nchi.